Kwa majina naitwa Washington Idrisa, ni mkuu wa kitengo cha Aviation katika Hifadhi za Taifa TANAPA. Kwa muda mrefu TANAPA imekuwa ina operate airstrips kama facility ndani ya hifadhi ili ku make sure kwamba hifadhi zetu zinafikika kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Lakini hivi karibuni kama ambavyo ilishuhudiwa mwezi wa pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uzinduzi kule kwenye mbuga yetu ya Nyerere kwenye kiwanja cha ndege cha Mtemere, ikimaanisha kwamba si tu kwamba Mtemere ndio ilikuwa inazinduliwa kama airport, lakini kuna viwanja vingine. Tuna viwanja viwili ambavyo viko katika mbuga ya hifadhi ya Ruaha kwa maana ya Kiganga na Ukwaheri. Lakini tuna kiwanja kingine cha ndege ambacho kiko katika hifadhi yetu ya Mikumi. Sasa hii maana yake nini? Maana yake sasa kwamba tunatoka kwenye airstrip tunaenda kwenye airport. Utofauti wake ni nini? Labda mtu atataka kujua tunapozungumzia airport tunamaanisha nini na tunapozungumzia airstrip tunamaanisha nini. Tunapozungumzia airstrip ambayo ndio viwanja vingi tumekuwa navyo kwa muda mrefu zaidi, hapa utofauti wake ni huduma. Ukiwa kwenye airstrip mainly utakutana tu na njia ya kutua ndege kwa maana ya runway, lakini vitu kama terminal building mara nyingi utakutana navyo, lakini huduma za zimamoto zile ambazo tunazitemu kama category zaidi utakuta tu mitungi miwili mitatu, utakutana na magari ya zimamoto na vitu kama hivyo. Lakini fuel facility huwezi kukutana navyo na vitu kama hivyo. Lakini sasa tunapo migrate kutoka kwenye airstrip kuja kwenye airport, hapa unaona sasa zile facility. Kwanza unakutana na runway ambayo kwanza nini ni kubwa, kwa maana sasa inaruhusu sasa ndege kubwa kufanya nini? Kutua. Lakini utakuta terminal building. Kwa mfano kule Mtemere Airport tuna terminal building kwa ajili ya abiria wanaowasili ambao wanaweza wakawa accommodate abiria 150 kwa mara moja. Lakini pia abiria wanaoondoka departures nao wanaweza kuwa accommodated 150 kwa mara moja. Hiyo ni terminal. Lakini utakuta pia kuna huduma nyingine ambazo zipo, huduma za zimamoto. Ukienda Mtemere sasa utakuta tuna huduma ya zimamoto ni RFFS category 5. Maana yake pale sasa tuna uwezo wa kuhandle ndege yenye uwezo wa kubeba abiria 72. Ndivyo tulivyo declare sasa hivi. Kwa hiyo you can see kwenye airstrip huwezi kuona ndege ya namna hiyo. Lakini kwenye airport sasa volume hii tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni hii kwamba unapokuwa sasa na airport una uwezo wa kuhandle zile tunaita scheduled flights. Scheduled flights ni rahisi, bei yake hata kwa abiria tiketi yake sio ghali kama ambavyo anakuwa amekodi ndege kwenda yeye specifically pale. Kwa hata watalii wetu na abiria wengine itawasaidia kwa maana ya kwamba kufanya planning zao za safari na mwisho wa siku kutokutumia fedha nyingi. Lakini inasaidia pia huyu mtu ilitakiwa asafiri kwa gari akae labda barabarani siku 5 mpaka 10. Lakini kwa ndege ni siku moja, amefika asubuhi, anapata muda mwingi wa ku explore mbuga zetu. Kwa sababu hafiki tu labda amefika saa 8 amechoka asubuhi, anafika ana explore vizuri muda wa kutosha, then kama ni day trip jioni anarudi zake. Kwa hiyo unaweza kuona that level of efficiency. Lakini ndio mpango sasa. Pale ambapo mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais alipochukua jukumu la kutangaza vivutio hivi, haya sasa ndio mabadiliko ambayo sasa sisi kama ya TANAPA tumeamua sasa na sisi tubadilike, kwamba ule uhamasishaji ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais sasa tumeanza kuona impact yake. Maana yake ni lazima infrastructure sasa na sisi tuziboreshe, lakini ziendane na viwango vya kimataifa na vya Tanzania Civil Aviation Authority kwa maana ya TCAA.